Mtazamaji, nadhani kwamba iwapo unafuatilia kanda zetu, kuna kanda ambayo niliweza kukuambia kwamba wiki hii Bwana Rais William Samoei Ruto atakiona cha mtema kuni, atakiona cha mtema kuni. Vile tunavyoongea sasa hivi, mahakama ya Milimani jijini Nairobi ikiongozwa naye Jaji Mugure Thande wameweza kumpea Bwana Rais William Samoei Ruto habari mbaya kuhusiana na financial budget bill ambayo aliweza kuitia sahihi na kisha wabunge wake wakaanza kujipiga kifua. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinajitahidi kuweza kukusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Kila ambacho nakuomba tafadhali piga subscription ili tuweze kusonga kwa utaratibu, na itakuwa ni makosa kabisa kama sitaweza kuchukua fursa hii niweze kukurudishia ni shukurani ewe ambaye uliweza kuchukua fursa yako hapo awali ukapiga subscription na sasa hivi umeweza kurejea hapa hivi, tuendelee kupashana. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Wewe ni mtu wa maana kabisa, karibu mtazamaji. Mahakama imeweza kumpea Bwana Ruto habari ambazo si mzuri. Mahakama ambayo inaongozwa naye Jaji Mugure Thande. Kumbe Maraga wamebaki, mtazamaji, kwenye mahakama za hapa nchini. Unajua wengi wetu tunasema kwamba bwana ama Bi Martha Koome ni mtu ambaye aliongwa pesa, na kesi yote ikifika kwa Martha Koome, hiyo mimi najua kwamba hiyo ni direct entry, Bwana Ruto amewin. Lakini kesi ikiwa high court, mimi najua hakuna kitu yenye Bwana Ruto ataona. Lakini once imeweza kufika kwake Bwana Bi Martha Koome, hakuna imani yenye Wakenya wanakuwa nayo. So kuna kesi ambayo wiki iliyopita Jaji Mugure Thande aliweza kusikiliza kesi yake Okiya Omtatah, seneta wa Busia County, kesi ambayo aliweza kuwasilisha mahakamani akipinga bajeti ambayo Rais William Samoei Ruto aliweza kuipitisha na kuweza kuitia sahihi ikawa sheria kwamba Wakenya waanze kutozwa ushuru mkubwa kuanzia mwezi huu wa 7 tarehe 1, mafuta yaweze kuongezwa bei, vitu kama hizo, Wakenya waweze kulipa tax ya housing, vitu kama hizo. So Bwana Okiya Omtatah akaweza kuwasilisha kesi fulani mahakamani akiwa anapingana na bajeti hiyo kabisa. Umeona mtazamaji? So baada ya kuweza kusikiliza kesi hiyo, Jaji Mugure Thande akaweza kupiga marufuku bajeti hiyo isifanye kazi hadi kesi iliyo mamlaka, yaani mahakamani yake Bwana Okiya Omtatah itakaposikilizwa na kuweza kuamriwa. Mara that ama mara haraka haraka Bwana Rais William Samoei Ruto na utawala wake kupitia kwa Attorney General ambaye ni Justin Muturi wakaweza kukimbia mara moja na kuweza kuingia mahakamani ambapo waliweza kuappeal kwamba hizo ama huo hukumu ambao Jaji Mugure Thande alikuwa ameweka ya kuweza kupiga marufuku ile bajeti yake Bwana Rais William Samoei Ruto isije kafanya kazi mpaka kesi ambayo ipo mahakamani iweze kusikilizwa na kuweza kuamriwa. Jaji ama Justice ambaye ni Attorney General Justin Muturi alikuwa anataka kwamba hizo rules ziweze kutolewa. Kesi ambayo iliweza kufikishwa mahakamani imesikilizwa na siku ya Jumatatu tarehe 10 Julai, yule jaji ambaye aliweza kupiga marufuku hiyo bajeti isije kafanya kazi tena ameweza kupiga marufuku petition ambayo ilikuwa imewasilishwa naye Justin Muturi akitaka kwamba bajeti hiyo iweze kuachiliwa ifanye kazi. Ameweza kusema kwamba au itakuwa ni makosa kabisa iwapo ataweza kuallow bajeti hiyo iweze kufanya kazi kabla ya kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani ni Okiya Omtatah kuweza kusikilizwa na kuweza kuamriwa. Na pia itakuwa ni madharau kwake Okiya Omtatah iwapo jaji huyo angeweza kuamuru bajeti hiyo ianze kufanya kazi. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji, jinsi ambavyo unaona hapo, habari ambazo ziliweza kutolewa zinasema kwamba jaji ama Justice Mugure Thande has this afternoon on Monday 30th ama wanaitaje tarehe 10 Monday afternoon dismissed the application by the state which sought to set aside the order she had issued suspending the act. Mbona mtazamaji? Judge Thande says the state did not give sufficient reasons to warrant her to lift the orders. The orders has been extended pending the hearing and determination of the case. Mbona mtazamaji? The judge has also forwarded the file to the CJ to empanel a bench to hear the petition. Hapo hapo. The High Court in Nairobi had last week extended the orders issued in the case filed by Busia Senator Okiya Omtatah and lawyer Otiende Amollo pending its hearing and determination. In the submission, the duo urged that the state will not suffer no harm if the orders are extended and conservatory orders issued. Umeona mtazamaji, hiyo ni kesi ambayo imeweza kuamriwa. Omtatah says the petition raised substantial issues of the law and the file should be forwarded to the Chief Justice to appoint a bench of judges to hear and determine the matter. However, in his application, Treasury Cabinet Njuguna Ndung'u has asked the court to set aside the orders. Yani bwana ambaye ni waziri wa hazina hapa nchini Bwana Njuguna Ndung'u, yeye anataka kwamba zile sheria ama ile oda ambayo iliweza kutolewa ya kupiga marufuku ile bajeti isije kafanya kazi, eti iweze kutolewa, iweze kuwa lifted, Wakenya waendelee kuumia. Lakini bwana, watu wengine, lakini kuna kitu ambacho kimeweza kunishtua, eti Jaji Mugure Thande has forwarded the file to CJ ambaye ni Martha Koome. Nilikuambia kesi yote ikifika kwa Martha Koome, hiyo kesi mimi naona Ruto ameshinda na Wakenya tunazidi kuumia, eh? So Wakenya mbalimbali wameweza kufurahia na hukumu ambayo imeweza kutolewa naye Jaji Mugure Thande. Angalau wanasema kwamba angalau sasa hivi kuna nani? Wanasema sasa hivi angalau kuna nani ambaye ameweza kubaki mahakamani, kuna Maraga ambaye ameweza kubaki mahakamani ambaye anaendelea kuwapea Wakenya matumaini angalau. So ukiweza kuangalia Wakenya kama vile Steve Wandabwa aliweza kusema kwamba time to take the parliament to court for disobeying court orders and infringement on the constitution. At least huyu ameweza kuleta kitu fulani limeweza kukumbuka. Unajua hii kesi ya bajeti naona Okiya Omtatah akishinda, na unajua Okiya Omtatah akishinda, Okiya Omtatah anawakilisha wananchi. Akishinda wananchi wameweza kushinda. Kwa sababu gani mtazamaji? Baada ya kuweza kupitisha hii bajeti na Bwana Ruto baada ya kuweza kutia sahihi, Chief Whip ambaye ni Osoro, kipindi ambapo alikuwa Kisii aliweza kuzungumza kwamba iliweza kubidi aweze kuomba Bwana Ruto pesa, akawanunua wabunge wa Azimio wakaweza kubaki nyumbani ndio bajeti hiyo iweze kupita. Umeona mtazamaji, vitu ambavyo vinafanyika bungeni, yaani mpaka wabunge wananunuliwa ili bajeti iweze kupita, Wakenya waendelee kuteseka. So hii sasa itakuwa ni evidence mzuri kwake Okiya Omtatah kuweza kuwatetea Wakenya. Atafika mahakamani aweza kusema kwamba bwana judge ama bi judge, ukiweza kuona kama hii kesi kama hii bajeti ilikuwa ni mzuri, mbona basi wabunge wananunuliwa wanabaki nyumbani ili bajeti hiyo iweze kupitishwa na wachache wa wabunge wa Kenya Kwanza. Na iwapo jaji atakuwa ni mtu wa kufikiria, bila shaka hii bajeti itaweza kutupiliwa nje. Hii bajeti bwana ni nyingi, 3.6 trillion. Alafu Wakenya wanakuja kuteswa hapa hivi. Alafu Paul Ikonya anasema kwamba EPRA Kiptoo should be jailed for contempt of court. Unajua mtu mwenye anasimamia EPRA ni Kiptoo ambaye ni mtu wa Ruto, na kila ambacho Ruto anamwambia ndiye anafanya. Aliongeza mafuta licha ya kwamba koti iliweza kususpend kitu yoyote yenye inahusiana na nini hii bajeti mpya Isifanye kazi, lakini yeye akaweza kuongeza mafuta. Sasa hivi mafuta iliweza kuongezwa kutoka 180 hadi 190. So huyu na yeye anasema kwamba msimamizi wa EPRA anafaa kukamatwa. Umeona mtazamaji, anafaa kukamatwa, anafaa kukamatwa aweze kufungwa. At least for this they stand with the citizens. Umeona mtazamaji, win for Kenyans as judges stand with the citizens. Umeona mtazamaji, angalau Jaji Mugure Thande, unajua Mugure Thande ni yule yule judge bado aliweza kupiga marufuku CAS, mawaziri wasaidizi akina Millicent Omanga, akina huyu mjamaa anaitwa nani huyu mtu wa mkono wa Ruto, Dennis Itumbi, akina Jagwa, aliweza kuwapiga marufuku, akaweza kusema kwamba hizi vyeo ambavyo hao waliweza kuundiwa viko kwenye constitution. In fact hata kama viko, aliweza kupitisha ile asilimia ama ile idadi ambayo inahitajika kutoka 23 hadi 50. Wewe umeweza kuchukuliaje hili swala la mahakama kuweza kupiga marufuku kabisa na kuweza kuendelea kuzuia hii bajeti ya mwaka 2023 kwa kile ambacho wanasema kwamba inawanyanyasa Wakenya na bado kesi ipo mahakamani? Hivyo basi Wakenya hawafai kutozwa ushuru wowote. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Igoit.